5, wakati huo pana lami tayari, acha kabla ya lami. Ilikuwa ikitembea moja kwa moja ni masaa 3, lakini na vile vituo vituo 4, 5. Wakati huo ndo haisi zikawa zinaanza. Kwa hiyo haisi zilipunguza kidogo ile shida. Tarehe ile ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kupanda basi kutoka Tukuyu kwenda kupanda basi maishani. Yaani pengine nyingine ni ile ambayo tulikuwa natoka Zambia kuja Tanzania. Siku ile nikiwa pale Mbeya, nikiwa pale Makunguru, dadangu alijifungua mtoto huyo anayeitwa Gabi. Mimi matukio kama yale huwa ninayajua ni tukio ambalo halitapita hivi hivi. Alijifungua yule mtoto tarehe 7 mwezi wa 7 97, saa 7, siku ya 7. Kale katumboni kalikuja kutoka baada ya siku 7. Na tukio lingine nimelisahau, lilitimiza 7 zikawa 7. Tarehe 7 mwezi wa 7 saa 7 usiku, siku ya 7 97, katumboni likaja kutoka siku ya 7. Alafu tukio moja huwa nalisahauki mpaka wakati fulani nikasema nije niandike, nikikumbuka yote niandike. Ndo alipozaliwa yule mtoto. Yule mtoto alipozaliwa na baada ya kuwa siku chache, mimi alikuwa aniiti anko, alikuwa aniita mama. Alikulia mikononi mwangu. Akawa aniiti anko, ananiita mama. Hata baada ya kuokoka nilimuomba mama yake, nilimwambia huyu mtoto ni kama nina agano naye. Huyu mtoto ni kama nina agano, yani hatima yake na hatima yangu ni kama vimeungana. Huyu mtoto usalama wake ni anavyoweza kuwa na mimi tu, tukaishi kwa ajili ya Mungu tu. Kuna picha moja katika zile picha ambazo Mama Wokovu kaziweka kwenye ile historia ile. Kuna picha moja nacheza madhabahuni na suruali fulani ya blue. Aliyekuwa pembeni alikuwa ni yule mtoto Gabi. Hapo baadaye nimeshakuwa na hela, ilikuwa karibu 90 na 2004 na 2005. Baada ya yule mtoto kuja sasa amekuwa 2003, 2004, 2005. Kakua, bado nilimuomba mama yake nikasema huyu mtoto ningemuomba niishi naye, kwa sababu ni kama hatima yake vimefungamana na hatima yangu. Mama yake kwa sababu alikuwa anampenda alikatalia. Na mwisho wa siku mtoto ni kama kwa kule kupenda, kwa sababu baadaye mama yake akawa na fedha nyingi, akawa anampa chochote anachotaka. Unajua tena mtoto ukimpa chochote anachotaka, basi ujue vyote havitamkolea. Ataenda kuonja na vile ambavyo vitaonekana ndivyo vitamkolea. Ataanza kuonja pombe kali, ataanza kuonja bangi. Kwa mtoto akatoka akaonja pombe zote kakiwa bado kana miaka 12, 13, kaonja pombe zote, kahama, kaonja sigara zote, kahama, kaonja bangi zote, kahama, kaonja madawa ya kulevya yote, kahama, kaenda kujidunga madawa ya kulevya mwilini. Sio haya ya kwenu, haya ya kujidunga kesho yameisha. Kuna madawa ambayo inasadikika alikuwa ananunua pake tupunje fulani twa kutumia siku moja, aidha 100,000 au 200,000.
Fulani. Kwa hiyo kuna madawa alienda kujichoma kwenye mwili ambayo yenyewe kinaweza kikawa kilevi kwa siku nyingi. Na mwisho wa siku na zile tatuu na mambo kadha wa kadha, yule mtoto ndiye ambaye ameharibika kiwango cha kwamba mnapofanya huduma ya maombi yoyote ama ushauri wowote, mara mwisho amekuja hapa aliniambia akasema, anko, usijisumbue. Sikia hilo jibu lilivyo la kukatisha tamaa. Ni jibu ambalo mwenye akili unafahamu anaongea nini. Akasema, anko, naelewa unavyonipenda, ila usijisumbue. Mimi kilichofanyika kwenye mwili wangu hakiwezekani tena kuja kuwa mtu wa Mungu. Yaani okay. Hii hata Modesta wewe rusha tu. Rusha tu hivyo hata ndugu. Yaani sehemu ambayo ilifika mara nikachoka. Nikasema hii inahitaji tu Mungu mwenye agano la milele. Yeye ndiye alikumbuke lile agano la tarehe 7 mwezi wa 7 97 saa 7 siku ya 7. Alikumbuke ile tukio na alijaribu kuonyesha alikuwa na nini ndani yake. Kwa hiyo mtoto kwa fedha za mamake wamejaribu kuhangaika naye, wanampeleka kwa waganga, hawa wanampeleka sober house, wanampeleka sober house ya Tanga, sober house ya Dar es Salaam, wanamrudisha Mbeya, wanampeleka Zambia, wanampeleka wapi? Yule mtoto huwa anawacheki tu. Huwa anawacheki tu, anawaangalia tu. Wakati mwingine wakimpinga zaidi, anawainulia mapanga. Mimi nikasema kwa kweli, kwa hili jibu aliloniambia hili tu, akasema, anko, kilichofanyika juu ya maisha yangu kuwa mtu wa Mungu, usijisumbue. Nikajua mtoto katika wingi wa zile fedha, kwa sababu naambiwa maduka aliyokuwa anaenda kununua madawa ya kulevya pale Lusaka ni yale maduka ya matajiri. Wanaodina yale maduka ni wale Wahindi. Ujue madawa ya kulevya ni haramu. Kwa anaingia kwenye duka ambalo wenye nalo ni Wahindi. Yesu asifiwe. Ni madawa ya pesa nyingi. Alafu mwisho wa siku wakamshauri wakamwambia, wewe tu hebu ingia moja kwa moja. Ndio maana wakamchoma mwili ile kwa ajili ya kilevi. Ile. Mimi sijawahi kuziangalia zile picha kwa sababu niliona wale mwingine kulikabili jambo unatakiwa ulikabili kwenye ulimwengu wako tu na Mungu wako. Yaani walivyochoma ile sindano kwa ajili ya kilevi kile, unaambiwa imechora picha za ajabu kwenye mwili wake. Zimetokea tatuu za ajabu kwenye mwili wake. Sikumbuki na sitaki kuzungumzia kwa sababu sikutaka hata kuvikariri picha zinazoonekana kwenye mwili wake kwa ile sindano. Sio alisema nataka kuchora tatuu, ni sindano alikuwa anataka. Sababu hayo maelezo mengine alieleza sana mwanzoni. Ni sindano alikuwa anataka kilevi kile kikolee. Alafu tukaangalia kwa vyovyote vile, wakawa nakaangalia ni katoto fulani kenye agano fulani na Mungu. Niwaambie mambo mengine magumu magumu kidogo ambayo na wenyewe wakiyasikia wataanza, unasema vya nini vya mtu aliyekufa? Mimi ninachojua Mungu agano lake halijaisha, iwe mama yake iwe yule mtoto, agano halijaisha. Kuna vitu vingine hata kama sisi wenyewe tutashindwa kuifanya, wengine wakizikuta historia hizo Watajaribu kuangalia kwenye historia hii kulijificha jambo ambalo halijatimia na Mungu atalitimiza.
Ameni.
Kwa sababu mamake aliolewa na mwanaume ambaye alikuwa ameathirika na ukimwi. Mtoto wa kwanza alijifungua na 95, 95 pale. Yule mtoto akafariki. Yule mamake akawa na ukimwi. Lakini yule mtoto alikuja kuzaliwa, alikuwa na ukimwi ambao hauwezi kumuua. Mpaka leo yupo hai toka 97. Hatumii dawa, ukimwi uliondoka wenyewe. Ukimwi uliondoka wenyewe. Na mama alikuja kujifungua mtoto mwingine yupo mpaka leo 2007. Hana ukimwi na yuko salama. Yesu asifiwe. Tarehe 7 97 siwezi kuisahau kwa sababu imefungamana na vitu ambavyo haviwezi vikapita tu kirahisi hivi. Vikapita tu zile saba. Zile saba zikapita tu kirahisi, saba zikafika saba. Zipite tu kirahisi. Hapana. Watu wanasema chukua mtoto, chukua mtoto, unamchukia. Mbona mko marafiki sana? Mama anasema watu wa Mungu, ufanyeje? Mtoto alikwambia, anko, usinisumbue. Nikasema bila shaka umepima tu nguvu nilionayo na uhusiano nilionao kwa Mungu. Mimi hiyo lugha naigeuza, anko, rudi tena kwa Mungu. Rudi tena kwa Mungu akakupe mamlaka nyingine ya kuja kunitoa kwenye eneo nililohifadhiwa na shetani. Damu nzito kuliko maji. Huwezi ukatupa ndugu yako kwa sababu zozote. Ikiwa tumepatana, tumeelewana na watu ambao ni Wakisafwa, ni Wahaya, ni Wakinga, ni Wabena, ni watu wa mbali huko, damu nzito kuliko maji. Huwezi ukatupa ndugu yako kwa sababu yoyote. Huwezi kumtupa kwa sababu yoyote. Na Yesu huyu, na ibada hizi, na Mungu huyu. Afu sio ndugu yako tu mlizaliwa pamoja. Ndugu yako alikufiti, ulimfiti. Alikufaa, ulimfaa. Yule dada aliwahi kwenda kufanya kazi za uyaya mwaka 91 ili walau apate nguo kwa ajili ya sisi wadogo zake. Na alipokuja akatutoa out na mitumba fulani, nguo mbili tatu. Kama hivyo haitoshi, ndiye aliyenitoa out kwa mara ya kwanza 93, kwanza kuvaa kiatu size 7 na size 5. Akakiokota Puma na Nike. Vilipomwagwa hivi Mwanjelwa pale, mtaa Vikemo pale, vikamwagwa hivi, kwa sababu mwenye viatu akawa anashindwa kulinganisha, baadaye akawa anatoa aokote yote size 23. Mwaka 2003, mwaka 93. Vikamwagwa hivi. Yeye akawa anaangalia tu chochote kinachofanana rangi. Hakuniokotea peke yake, aliokotea na wengine ndara tofauti, ndara nyingine tofauti. Alikuwa anauza ulezi, anauza ndizi, anabeba toka Majobo Ntuso kule chini kuzipeleka Tukuyu mjini. Anunue chochote sisi tule. Anunue chochote sisi tupate sabuni ya kufulia. Sio sabuni ya kufulia hizi komoa, wakati ule wa komoa hizi za mche hizi. Sabuni ya kufulia walau Iwinda ni sabuni fulani unafua hivi, ukifulia shati nyeupe unaikuta shati ni ya kijani. Nguo zingine zote tunafulia Iwinda. Mwisho wa siku tukaenda, mimi maisha yakawa mazuri, nikamsupport fedha. Kwa Mema aliyokuwa ametenda. Nikaondoka nikarudi, yeye maisha yakawa mazuri. Kabla hajasapoti chochote, cha kwanza tu hizi bati hizi za kanisa hili dogo hili lililoko hapa, bati 100 walinunua wao, dada zangu wawili, bati 100 hizo hapo juu, bati 100 hizo hapo juu za kanisa hili la kwanza hii walinunua wao. Huyo wakwambie umemtelekeza mtoto, umemsahau mtoto wake, umemwacha, na unaweza kumwacha mtoto wake?
Huwezi bwana.
Hapana, hapana.
Tusaidie si ambao hatujatoa.
Mwamuzi kifo nacho kifo kikiamua, kuna watu wataisoma hiyo historia, wataisoma hiyo historia, wataona mambo kama haya hayawezi yakapita hivi tu.
Ameni sana.
Mungu, na tunataka tujue jambo hili, ulificha baraka gani? Ulificha uwezo gani? Sasa hiyo ni achane nayo. Yesu asifiwe.